Kwetu ugeni yake ni kwamba hakai hapa, si ni kweli? Lakini sasa amekuwa sehemu ya kanisa gani hili? Sasa karibu sana Pastor Njoroge, karibu sana, karibu sana.
Thank you. Jamii ya Mungu, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo? Si unipungie mkono. Hallelujah. Praise the Lord. Naomba tuketi mbele ya uwepo wa Mungu. Kabla ya kuleta neno, niko na mke wangu, naomba aje atoe salamu. Karibu.
Watu wa Mungu ninawapenda. Reverend, ninakupenda na mama sana sana. Na nina furaha ya Yesu amenipendeza hata kuwa hapa kulisha neno pamoja nanyi. Naitwa Rahab Njoroge. Mi naona hata ni kama nimekuwa mwenyeji juu sasa hata siulizii naenda wapi, ninajikuta tu nimeingia hapa. Nawapenda watu wa Kagoto, nyinyi ni wabarikiwa, barikiwe na Mungu.
Shukrani za moyo wangu kwa Reverend na uongozi wote wa hii LCA. Nashukuru kwa mwaliko wenu. Mungu awabariki na neema hii iongezeke sasa. Thank you for ya kwamba mwaka huu hii mara ya tatu, naomba tu iendelee hivyo hivyo. I like it. I love Kagoto LCA. From my heart, I love it so much. And I love your Reverend, I love your wife, Mama Mwangi, a great woman of God. Mungu akubariki mama yetu, pigeni makofi. Huyu mama ni wa ajabu sana sana sana. Asante sana. Nimepewa nafasi hiyo ili niweze kuleta neno, na baada ya neno ninene baraka juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kukuinua na hata kubariki maisha yako. Siku ya leo napenda kuongea kitu naita faith to receive, ama imani inayofanya mtu apokee kwa Bwana. Ikiwa kuna kitu cha maana katika yale yote tunahitaji katika maisha, Mungu ako naye. Mahitaji yako yote Mungu ako naye, lakini mkono wa kupokea unaitwa mkono wa imani, na usipokuwa na huo mkono, huenda ikawa usipokee mambo ambayo Mungu angetaka uyapokee ya kiroho na hata ya kawaida. Praise the Lord. Na kazi moja adui yetu shetani huwa anafanya ni kulemaza, to cripple the hand of faith, ili ya kwamba uwe ya kwamba maishani mwako mambo ambayo Mungu angependa uyapokee ikae mbali na maisha yako. Na today nataka tuangalie mwanamke mmoja katika Biblia. He is very popular, lakini hataji sana. Na huyu ni mke wa Abrahamu ambaye aliitwa Sara. It's a very important character in the Bible. Waibrania 11 mstari wa 11, Hebrews 11:11, if you know your Bible, maandiko inasema ya kwamba Hebrews 11 ni chapter of the heroes of faith, ni chapter ya mashujaa wa imani. Na mwandishi wa hii kitabu kwanza amedefine imani ni nini, baadaye ameleta mifano ya watu waliokuwa na imani kutoka Agano la Kale kuja mpaka Agano Jipya. Na verse 11 amenena habari ya huyu mama ambaye anaitwa Sara. We read, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. I like that. He judged, or she judged him faithful who had promised. So huyu ni mke wa Abrahamu, na mara nyingi tunapoongea habari ya imani huwa tunaongea habari ya Abraham, na huyu mama anaonekana kana kwamba hakuwa na imani, kwa sababu hasa wakati aliondokea mpango na akapatiana Hajiri kwa Abrahamu, akaonekana kama ni mama ambaye hana imani. It is like it is a passenger in the journey, lakini ni very important character, especially in the life of Abraham and the promises of God. Na wakati Mungu alimuita Abraham, ukisoma Biblia, Mungu alikuwa anaongea na Abraham directly. Na hakuna wakati Mungu aliongea na Sara directly. Kwa hivyo Sara alikuwa anapata second hand report ya Mungu. Siku moja Mungu alimtokea Abrahamu kamwambia, nataka uondoke nchi hii uende mpaka nchi nitakayokuambia. Mungu aliongea na Abraham. Abrahamu akaendea mkewe kamwambia, Mungu amenena tutoke nchi hii twende mpaka nchi ambayo tutaonyeshwa na Mungu. Sara akamwambia, okay, mimi sijasikia hiyo, lakini kama umeambiwa nimekubali, twende. Kwa hiyo alikuwa anapokea second hand report. Unaona, hata walipotoka baadaye, Mungu anaongea na Abrahamu, anamwambia kutoka siku ya leo nimewabadilisha jina. Wewe Abrahamu hutakuwa unaitwa Abraham, utakuwa unaitwa Ibrahim. Na your wife amekuwa akiitwa Sarai, lakini nimembadilisha jina, atakuwa anaitwa Sara. Sasa hii maneno Mungu anaongea na Abrahamu, na Abrahamu anaichukua anapelekea mke wake, mwambia okay, madamu, Mungu ameongea tena, kutoka wa leo umebadilishwa jina, hutaitwa Sarai, utaitwa Sara. Sara anamwambia okay, hata hii sijasikia, lakini kama umeambiwa, nimeamini, badilisha kitambulisho. There is no any time Mungu aliongea directly na Sara. Alikuwa anaongea na Abraham. Abraham anachukua maneno anapelekea mke wake. Maneno ambayo Mungu aliongea na Abraham ambayo ilikuwa mazito sana ni wakati Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba you will become the father of many nations. Wakati alimwambia Wewe utakuwa baba wa mataifa. Maana wakati Abraham aliambiwa ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, Sara akiwa mkewe aliamini ikiwa Mungu ameongea ya kwamba my husband will become the father of many nations. Now me being the wife inamaanisha ni mimi nitazaa watoto wale. Nikiwa mke wake ni mimi nitamzalia wale mataifa. Na Biblia inasema wakakaa, wakagoja, wakagoja ahadi, ahadi ikawia. Maandiko inasema akapita wakati wa uzazi, na wakati aliona ya kwamba miaka ya kuzaa imempita, yeye akaanza mipango. He did one and two, na akaona okay, sio mimi niliongeleshewa, mume wangu ndiye aliongeleshewa, na akaambiwa utakuwa baba wa mataifa. Sasa mimi kama mke wake, miaka ya kuzaa imenipita, na hata kama sitazaa na huyu mwanaume ili awe baba wa mataifa, nitamsaidia ili awe baba wa mataifa. Na hapo ndipo alileta Hajiri, akamwambia okay, God said you will become the father of many nations. Na mimi miaka ya kuzaa imepita, wacha nikusaidie uwe baba. And with the good intention, yule mama akaleta mjakazi na akazaa. Wakati Mungu aliona mawazo ya Sara, Biblia inasema alikasirika, akamwambia okay, good effort but wrong. Sikusema wajakazi watapata watoto, ni wewe nilimaanisha ndiye utakuwa mama wa mataifa. I don't know whether nimeongea vizuri. Ikiwa huyu ni baba, si huyu ni mama, mama wa mataifa. Na miaka ilikuwa imepita, na all this time hakusikia kitu kutoka kwa Mungu, na yeye amezeeka, na ile promise ya kuwa baba wa mataifa haijatimia. Na hapa ndipo hii verse inakujia, inasema by faith Sarah herself received strength. I want you to note the word by faith Sarah herself. Now here is a very important statement about Sarah. Hii ni maana kuhusu huyu mwanamke anaitwa Sarah. It's a unique statement. Unajua mwandishi wa kitabu hii angeandika by faith ama kwa imani Sara alipokea uwezo, lakini aliongeza neno mwenyewe. Wale walimu wako hapa, I beg to be corrected. The word mwenyewe in English, herself, is a qualifier. Yeah? Is a qualifier. Herself. Yeye hakuenda tu kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba, lakini ameongeza mwenyewe. By faith Sarah herself. Now, that statement, herself, inamaanisha mambo matatu. The word by faith Sarah herself inamaanisha mambo matatu. Number one, inamaanisha he did Not depend on Abraham's faith. Kuna mahali ilifika ya kwamba yeye akawa na imani yake mwenyewe. So he had faith in God. Miaka yote huyu mama alikuwa ananing'inia juu ya imani ya mume wake. But a time came, she had faith by herself. Katika maisha inafika wakati ikiwa utapokea kitu kutoka kwa Mungu, lazima uwe na imani yako mwenyewe. Haleluya! Imani yako mwenyewe, faith by yourself. Na huwezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu ukiwa una ride, una tag along other people's faith. Lazima ifike wakati uachane na imani ya rafiki, uachane na imani ya Njoroge, uachane na imani ya mtu mwingine, uwe na imani yako mwenyewe. Haleluya! Wĩtĩkio waku we mwene, tigana mawĩtĩkio ma andũ, mawĩtĩkio wa huru, mawĩtĩkio wa mũhunjia Njoroge, mawĩtĩkio ma tigana okorwo ũkwenda kwamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ Ngai, you have faith by yourself. Amen. Watu wengi maishani mwao wametag along maimani ya watu, na huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu ikiwa huna imani yako mwenyewe. Mwea mwambie vizuri, imani yako mwenyewe. Mwambie achana na imani za watu, achana na imani ya rafiki, achana na imani ya dini, uwe na imani yako mwenyewe. Ilifika wakati huyu mama akawa na imani ya bwana yake, akawa na imani yake mwenyewe. Number two, faith by herself inamaanisha she believed God's promises to her. Yeye aliamini ya kwamba ahadi ambazo Mungu ameahidi Abrahamu si za Abrahamu, hata yeye imekuwa yake. Praise the Lord. Akaamini ya kwamba all along ni Abrahamu amesikia Mungu akiongea, lakini katika wakati mambo ambayo Abrahamu amesikia akaitoa kwa Abrahamu akaiona. Kuna mahali inafika, wapendwa, mambo ambayo Mungu ameongea unayatoa hata kwa Biblia inakuwa ni yako. Amen. Kuna mambo Mungu ameongea na haya mambo huwa unaisoma, unasoma Mungu anaponya, Mungu anabariki, Mungu anainua. Tiga ndĩrenda we mwene ũrathimwo, we mwene wambarario, we mwene ũhonio. Maũndũ marĩa Ngai arĩtie ti ma Biblia, nĩ maku. And it should be yours. Atukuzwe Bwana. Tiga gũthomaga iũndũ Ngai wahonanirie, Ngai wekanire, Ngai wambararirie. Ndĩrenda ũmũthĩ Ngai we mwene akwambararie, Ngai we mwene akũhonie. Ũtigage gũthoma the promises of God ituĩke ciaku, iwe ni zako, because you have faith by yourself. Wĩna wĩtĩkio waku we mwene, and all that God has spoken, iwe ni ya kwamba si ya watu, hii ni yangu, it's mine. Mimi nimechoka Ninasomea watu Biblia, watu wameinuliwa. Mungu aliinua Katangi Nyamararia. Mimi nataka mimi aniinue, si nisome mimi aniinue, si nisome ya kwamba Bwana anabariki. Hapana, nataka mimi nibarikiwe. When I speak about God who blesses, hiyo ni ya kwamba I'm speaking about myself. Si Mungu akuinue siku ya leo, si Mungu akuponye siku ya leo. Wacha uponyaji wa Biblia, nataka uponyaji wa Biblia kutoka kwa Biblia uwe ndani ya mwili wako. Nataka upone siku ya leo, nataka uinuliwe siku ya leo, nataka ufanyiwe mambo yote ambayo umekuwa ukiaminia Mungu siku ya leo, maana unaenda kuwa na imani yako mwenyewe, hii yote itakuwa ni yako kwa jina kuu la Yesu. Faith by yourself. And then that thing it means this woman started acting on the word of God. Akaanza kuifanyisha neno la Mungu kazi. And she did everything necessary for the word of God to be manifested. Alihakikisha ya kwamba mambo yote ambayo Bwana ameongea yote imetimia katika jina la Yesu. Ninaomba siku ya leo you have faith by yourself. Kuna mahali inafika unaachana na imani za watu, unaachana na mambo ya watu, na mambo ambayo Mungu amenena unaipossess and you own kwa jina la Yesu, na unahakikisha mambo hayo imekuwa manifested, imedhihirika katika maisha yako. May it happen to you today in the name of Jesus. Kabla ya kutoka we mlango, maũndũ marĩa mothe Ngai arĩtie ma kũhona, ma kĩrathimo, ma kũgacĩra, mothe wĩinũke namo. Kĩrĩa wagĩte nĩ wĩtĩkio waku, ndũkĩgĩe naguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Now, how did Sarah have or had faith by herself? Alipata imani yake mwenyewe kwa njia gani? How did he get faith? And where did he get faith? One, maandiko huwa inasema kitabu cha Warumi that faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kile kilifanya Abrahamu awe na imani ni kwa sababu alikuwa anasikia kutoka kwa Bwana. Mungu alikuwa anaongea naye, na hii ndio maana huyu mzee alipokea imani. Imani huja kwa kusikia neno. Wakati unasikia neno, neno hupanda imani. Thikĩrĩria, imani si kuwa brave. Najua kuna watu ambao ni wa mashujaa, hata akiongea nitaena ufa gĩthũri. Haleluya! Ĩyo tiyo wĩtĩkio. Wĩtĩkio ti kũgoromoka. Kũu gwĩtagwo kũgoromoka. Najua kuna watu ambao ni very brave. Now you mistake bravery and faith. And you think because mtu ana kisauti anatoa ako na imani. Hiyo ni kisauti ni sauti ya watu wao. Ni sauti kiandũ wao. Maragia ũguo kwa Kuna watu wengine wanaamini imani ni kuharibu uso. Nikaona no makina haha. Kai wakwa. Akai niĩ ndirĩ mũthũkagia ũthiũ wake. Najua kuharibu uso haimaanishi uko na imani. Huo ni uso unakuja tu, sio imani. Without the word of God, there is no biblical faith. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Faith sio kuwa stubborn. Tijika ũguo nĩ mang'a. Hiyo sio imani. Very simple. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Na ili imani iwe active katika mtu wa Mungu, lazima neno la Mungu lisikiwe. In fact, kile kilifanya Abrahamu apate imani ni kwa sababu alikuwa anasikia Mungu, alikuwa anasikia Mungu akiongea toka kwenu, anasikia hiyo neno. Umebadilishwa jina, amesikia neno. Utakuwa baba wa mataifa, anasikia. Sara kile kilifanya akose imani ni kwa sababu hakuwa anasikia neno. Yeye alikuwa analetewa na mume wake, hakusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo kile Sara alikosa ni raw material ya kujenga imani, maana neno la Bwana ndiyo raw material ya kujenga imani, na kama huna neno huwezi kuwa na imani. Na ikawa hivyo mpaka one day kitu kikatendeka. Sara alikaa bila imani, maana hakuwa anasikia kutoka kwa Bwana. Yeye alisikia kutoka kwa mume wake mpaka one day in Genesis chapter 18 verse 9 kitu kikatendeka. Is very important. Something happened. Genesis chapter 18 verse 9. So what happened? The background ya hii neno, unakumbuka wakati Mungu alitumana malaika waende wakaharibu Sodoma na Gomora. Wale malaika walitumwa waende wakaharibu Sodoma na Gomora, walipitia kwa Abraham, na walipoingia kwa Abraham, Sara akawapikia mikate, Abrahamu akawachinjia. Walipokula wakaanza kuongea, na hii ndiyo maneno ambayo waliongea. I want you to listen. So the three personality waliokuwa wametumwa kwenda Sodoma wakaanza kuongea. Then they said to him, where is Sarah your wife? Hawa ni malaika wanauliza, yuko wapi mkeo Sarah? So he said, huyu ni Abraham, here in the tent. He said, I will certainly return to you according to the time of life. And behold, Sarah your wife shall have a son. I want you to read it into bracket. Sarah was listening in the tent door, which was behind him. Hata kama si yeye alikuwa anaongeleshewa, she was listening. Na akalisikia neno kuhusu vile atapata mtoto. All the other times alikuwa Abrahamu atamrudia kwa wakati, yeye alikuwa anasikia Mama alikosa ili awe na imani yake mwenyewe ni neno. Saa hii aliposikia kwamba Mungu atawarudia kwa wakati na atapata mtoto, akasikia hiyo tuki akiiguira moyo akasikia yeye, na wakati alisikia neno akawa na raw material ya kujenga imani. Tuendelee verse 11. Now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah had passed the age of childbearing. 12. Therefore Sarah laughed within herself, saying, As I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also? 13. Bear a child, since I am old. 14. Is anything too hard for the Lord? At the appointed time, I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a child. 15. But Sarah denied it, saying, I did not laugh, for she was afraid. But he said, No, but you did laugh. So, Sarah kile alikuwa amekosa ili awe na imani yake mwenyewe ni neno. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno. Na wakati huu hawa malaika walitembea kwao, yeye hakuwa anangojea Abrahamu amwambie vile malaika waliongea, maana walipokuwa wanaongea yeye alisikiliza akiwa nyuma ya hema, and he heard the word of God. Wakati alisikia kwamba Mungu amesema ya kwamba nitawarudia kwa wakati mtapata mtoto, Biblia inasema she responded. One, maandiko inasema yeye alicheka. Unajua kucheka ni ile tunaita positive disbelief. Yaani ndikana wewe ni mundu kiundu ukamwira he ndĩrahupu kũhenia ũrahenia, yaani ndũretĩkia, no ti gwĩtĩkia kwa wakwa gwĩtĩkia. Yaani the thing is so good you hope it will happen. Are we together? So Sarah alicheka, maana the promise of God was so true. It became true now. Na kila haha hatirĩ itherũ. It is true. The shocking. It is mind blowing. Mpaka akacheka. Praise the Lord. He responded by laughing. Na akaamini ya kwamba mambo yote ambayo my husband amekuwa akiongea ni ya kweli, it will happen. Atukuzwe Jehova. Praise the Lord. Sikia nikwambie, hapa ndipo alipata imani, maana yeye alisikia neno yeye mwenyewe. Ndahoya Ngai akwarĩrie, tondũ it is the only way utakuwa na imani na utapokea kutoka kwa Bwana. Jambo la pili, akaona he responded by being serious in faith. Yeye akarealize hapa hakuna mchezo, mpaka malaika akamwambia nĩkĩ gĩatũma mũkague theke? Akamauria Abrahamu, nĩkĩ kĩratũma mũkague theke tondũ wa gũkũra? Is anything too hard for the Lord? And I want to ask him today, is anything too hard? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ Ngai? Yeah, Mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai atangĩhota? Is anything too hard? Nĩkĩ kĩritũ harĩ Ngai? Amen. Ni nini Mungu ameshindwa kufanya? Machozi yako ambayo umelia miaka mingi anaweza kuipanguza leo na isahaulike milele yote, because there is nothing hard to them who have faith in God. Ndahoya wĩra wĩtĩkio waku we mwene, he maũndũ matekũ remain the same. That is nothing too hard. Hata mimi siwezi kuliondoa hapo. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Hakuna ona ũmũthĩ. Even today, Ngai no eke ũndũ o wothe. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonwo. Ona thaa ici Ngai no akũhonie. Ũriganĩrwo nĩ thibitarĩ, ũriganĩrwo nĩ ndawa, ũheane historia. Hĩndĩ ndawa nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ Ngai ũyũ. Ngai ũyũ twehokire na tũkĩmũhe mĩtũrĩre itũ. So wacha nimalize hii ibada. Go back to Hebrews chapter 11 verse 11, our original text. Niongee mambo matatu alafu tufunge mkutano. The Bible says, by faith, Sarah herself also received strength to conceive seed to and bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised. Ukiangalia maneno haya, Biblia inasema by faith Sarah herself received strength. Biblia haisemi alipokea mtoto. Many times wakati tunahubiri habari ya Sara tunafikiria alipokea mtoto. Mwandishi wa Ibrania anasema by faith, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo. Mara nyingi tunafikiria alipokea mtoto. Yeye hakupokea mtoto, alipokea uwezo. One, huyu mama alikuwa amepitisha wakati wa kuzaa, na Mungu hange bypass his own natural laws akuja apatie shosho mtoto. Gũtirĩ shosho ũngĩciara, no amũkĩrire ũhoti. Sasa kile alipokea, alipopata imani yake mwenyewe, yeye alipokea uwezo. He received the strength. So meaning the strength or the power, hinya wa Ngai, atĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia Sara akĩamũkĩra hinya na ile nguvu ikaguza mwili wake. Ule mwili, maandiko inasema katika Warumi ya kwamba huo mwili ulikuwa umekufa na haungezaa mtoto. Now the power of God, ule uwezo wa Mungu ukaguza mwili, na that power invigorated the body. Maana haungeweza kuzaa, miaka ya uzazi ilikuwa imepita. The word is strength. Neno hili strength, the Greek word for the word Strength ni neno dunamis. Kiugo ya Kigreek kile weta kiugo strength ni neno ya Kigreek inaitwa dunamis. Na dunamis inamaanisha the ability to do something. The ability to do something. Inamaanisha huyu mama all the time hangeweza kuzaa, mara miaka ya uzazi ilikuwa imepita. And it is very important. Wakati naamini Mungu kwa sababu ya mambo fulani, normally Mungu hakupatii hicho kĩu ũrenda, tikĩo ũheagwo. Ngai ndakũheaga kĩu ũrenda, akũheaga hinya wa kũgĩa na kĩu ũrenda. Thikĩrĩria, ukiomba Mungu akupatie pesa, Mungu hakupatii pesa, anakupatia uwezo wa kupata pesa. Na hapa ndiko unakuta watu wengine wanaona kana kwamba Mungu si wa kweli. Tomendaga metĩkie Ngai, Mwathani he mbia, ũkore Kĩhũba ũnganie ũkũrute gũkũ. Hata if you go to the book of Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 8 and verse 18. Hebu niweke Deuteronomy 8:18. Deuteronomy ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 8 verse 18. Wakati mwingi you think God will give you the end of what you are believing God for. No, He gives you the ability. Hata Sara hakupewa mtoto, alipewa uwezo kupata mtoto. Praise the Lord. Ĩangaia hinya. Hebu inua mkono wako, mwambie Bwana, nipatie uwezo. Tikile nipatie uwezo wa kupata kile nimekuaminia. Amen. Mungu hapatiani kile unataka, anakupa uwezo wa kupata unachoaminia Bwana. Praise the Lord. So hata hapa when you read, the Bible says, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you the power to get. Mungu alikuwa anamwambia wana wa Israeli, mkifika nchi ya Kanaani mtakumbuka Mungu ambaye aliwapatia uwezo wa kupata utajiri. Mimi Mungu hakuwapa utajiri, aliwapa uwezo wa kupata utajiri. Katika Mungu yeye hakupatii kile. Ukiomba Mungu nipatie pesa, Mungu hakupatii pesa, anakupa the power, the dunamis ability to get that what you are believing God for. What do you want today? What God will do, He will give you the power. He will give you the strength to get what you are believing God for. Kwa hivyo katika maombi yangu siku ya leo, sikuombei upate, Kile unataka wewe ndiye unajua. Nitaka Mungu akushushie nguvu, aguze maisha yako. By that power, it will enable you to get what you want. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ĩra Ngai he hinya ũyũ. Inua mkono wĩ ndũkehe hinya Jehova, nĩgetha ngĩre kĩu ndũra njethaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So number one, by faith, Sarah alipokea uwezo. Number two, she conceived. Yeye alitunga mimba. Now she was able to grow and to form the seed. Maana all the way shida ya Sara ilikuwa mwili wake haungeweza kuconceive, lakini alipokea uwezo na akaweza kuconceive. And that thing ni ya kwamba she bore a child. She was able to deliver what she had conceived. So imani haikumpatia Sara mtoto, lakini imani icondition mwili wake so that alikuwa na uwezo wa conceive and to deliver the baby. So imani haikumpatia mtoto, but faith conditioned her body. It touched hiyo nguvu iliuza mwili wake, and the body now was invigorated. She could have the capacity to conceive and to deliver. What do you want today? Let me mention, nitaje hii maneno, pengine nitaonekana nikiwa a bit controversial, but wachana mimi. Ukitaka kuandika, andika. Imani haiwezi kuondoa mlima, lakini imani inakupa uwezo wa kuondoa mlima. Thikĩrĩria, najua Biblia inasema kwamba ukiwa na imani milima itaondoka. Ukiwa na imani upande huu, mbele yako kuna mlima, mlima utakaa hapo milele, huwezi ondoa. Ni watu wangapi hapa wako na imani na milima imesimama mbele yao? Najua milima si ya baadaye, ni mambo ambayo inakaa kama mlima. Imani haiondoi mlima, lakini inakupa uwezo wa kuondoa mlima. So mlima ambao uko mbele yako, kile Mungu anafanya, anakupa uwezo wa kusukuma na kuhamisha mlima, lakini imani haiondoi mlima. Wetĩkio no eheragie kĩrĩma, ũkũhea hinya wa kweheria kĩrĩma. Naweza kujiuliza, mchungaji, hii umetoa wapi katika Biblia? Hebu niwekee kitabu cha Mathayo, Mathayo 17 mstari wa 19. Unakumbuka wakati Yesu alienda mlimani wakiwa watatu, wakiwa na Petero, Yakobo na Yohana. Wale tisa ambao walibaki wakaletewa mtoto ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Walijaribu kutoa hiyo pepo wakashindwa. Baadaye yule mzee mwenye mtoto, Yesu alipokuja akamwambia, nililetea huyu mtoto wanafunzi wako, wakajaribu kutoa, walishindwa. Yesu alikemea pepo ikaondoka.
Na baada ya hiyo pepo kuondoka, wakaja kwa Yesu privately. Then the disciples came to Jesus privately and said, "Why could we not cast it out?" So Jesus said to them, "Because of your unbelief. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move, and nothing will be impossible for you." Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje la haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa, enda kule, na utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Nataka mniambie, ni nini inaondoa milima? Ni imani ama ni kile unasema? If you have faith, you will say. Now, nini inaondoa milima? Ni kile unasema ama ni imani? Yeah? Ni kile unasema. If you have faith, you will say. So if you have faith, but you don't say, the mountain will be there permanent. So you need, ukiwa na imani, you speak to the mountain. Siku ya leo kuna mambo katika maisha ya kila mmoja wetu imesimama kama milima. Maandiko inasema ukisikia neno, neno linapanda imani, na imani ikiwa moyoni mwako inaweka nguvu kwenda kutendeka. Siku ya leo najua ninaongea na watu ambao kuna mambo imesimama kama milima mbele yao, na jambo la kwanza ningetaka nikwambie, by hearing the word of God, kwa kusikia neno, imani tayari iko ndani yako. So kile kinahitajika is just you speak to the mountain. Mwambie ondoka katika maisha yangu. Wewe ugonjwa, ondoka, and God is going to empower your words. What you will say, it is going to happen. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Kila ciugo ciaku hinya na ũrĩa ũkuga nĩguo ũkũhanĩka. Rĩtwa rĩa Yesu. Simama na miguu yako, rũgama, rũgama, twarĩrie irĩma o rĩu, tuongee, tuhamishe, tuondoe milima, milima ya mashida, milima ya magonjwa, milima ya vizuizi, any kind of kizuizi chochote. You have the faith. Uko na imani yako mwenyewe, unajua mambo ambayo imesimama kama milima mbele ya maisha yako, milima mbele ya biashara yako, milima mbele ya watoto wako, milima mbele ya maisha yako. Neno la Mungu likiwa ndani yako inatia maneno yako nguvu, na kile utaongea leo kinaweza kutendeka. Inua mikono yako juu ukiwa na imani mbele ya Mungu, anza kuondoa milima. Ongea na huo mlima, huo ugonjwa ambao umekusumbua, huo ugonjwa ambao umekalia, nataka uongee naye siku ya leo. Mwambie wewe mlima, mlima wa magonjwa, mlima wa shida, kenda ondoka mbele yangu, ondoka mbele ya watoto, ondoka kwa biashara, na nenea Katika maisha ya watu wako, naomba milima iondoke, milima yote iondoke, milima ya magonjwa ing'oke, milima ya shida iondoke kwa jina la Yesu. Kila mlima ambao umezuia watu wako kuenea na kubarikiwa na unenee siku ya leo by the power of the word of God, every mountain ikuondokee. Hamisha huo mlima, ondoa huo mlima, nenea huo mlima kwa jina la Yesu.
Wewe Ngai monene wewe Ngai wewe Gwatha na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monene ma.
Mungu alimwambia Abrahamu, is anything too hard to God? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩtĩa Ngai hinya? Kĩrĩma kĩu gĩtũire mbere yaku, mlima ambao umekaa mbele ya nyumba yako, mlima ambao umekuzuia kusonga, mlima ambao umezuia baraka na unenee uondoke mbele yako kwa jina kuu la Yesu. Na ninaomba breakthrough yako kutoka siku ya leo. May God empower you. May God empower your life. May God empower your words. Ya kwamba wherever you speak, kile utaongea kinaweza kutendeka na nena ongezeko katika maisha yako, na kemea ufukara katika jina la Yesu. Naomba kuendelea katika maisha yako, mambo ambayo imekuwa mbali na wewe na umekuwa ukiyatamani, naomba kwa uwezo wa neno ikaribie maisha yako kwa jina la Yesu. Mambo ambayo ulikuwa unataka kufikia mwaka huu, miezi miwili ambayo imebakia, Mungu akupatie speed anointing na yote ifikie kwa jina la Yesu. Ndahoya Ngai maũndũ marĩa wendaga mothe ũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya wĩtĩkio ũciarĩre hinya, na through that strength upokee unachotaka. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. I speak abundance. I speak increase. I speak blessing. I speak health in your life. I speak progress in the name of Jesus. Any mountain ambayo imekuwa mbele yako na mbele ya watoto wako, na Biblia inasema mkiwa na imani mtanenea milima. Tuko na imani siku ya leo, hiyo milima ikuondoke, hiyo milima iondoke. Hey, hiyo milima iondoke. Pokea huu uwezo kwa jina la Yesu. Nike wewe Ngai unene Kuu la Yesu. Natangaza ya kwamba wewe ni Mungu, kando na wewe hapana mwingine. Wewe uliyetuita katika ufalme huu mkuu, na uko na mawazo mema juu ya maisha yetu, na kushukuru kwa siku ya leo. Umetupatia neno lako ya kwamba Sara aliposikia neno alipata imani yake mwenyewe, akapokea uwezo hata akiwa amepitisha miaka na akazaa mtoto, maana ilikuwa ni mapenzi yako. Kuna mambo ambayo imechelewa maishani mwa watu hawa. Naomba kwa imani siku ya leo, mambo ambayo inaonekana kama imepitwa na wakati, kubali watu hawa waipokee maishani mwao. Bariki jamii hizi, bariki watoto wao, bariki mikono hii iliyoinuliwa mbele yako, na ninaomba baraka juu ya kila mmoja wao kwa jina kuu la Yesu. Bwana wa milele, maandiko inasema anachotamani mwenye haki unamletea karibu. Bwana, hawa ni wenye haki, walete karibu matamanio ya mioyo yao, na nena baraka Bwana juu ya maisha yao. Mwaka huu wa 2024 unapoendelea kuisha, Bwana wapokeze matamanio yao, ili watakapovuka waseme ya kwamba Bwana umekuwa na wao. I speak your word, O God, ili ya kwamba kile ambacho walinuia kupata mwaka huu, Bwana ukubali wapate. Bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara, bariki watoto, bariki ukulima, bariki ufugaji, walioajiriwa, nanena baraka zako kwa jina kuu la Yesu. Mambo ambayo imesimama kama milima juu ya maisha yao, na nena neno, hiyo milima iondoke mbele yao, watu wako wapate upenyo katika maisha. Mungu ni asante, maana umetunenea, pia umetubariki. Pokea sifa na utukufu Baba wetu kwa jina kuu la Yesu. Mungu ni asante kwa hii kanisa lote, na nena baraka na hata kwa yote, kwa wahuduma wote, kwa jina kuu la Yesu. Neno lako liendelee kuangazia maisha yao na hata kuwaongoza. Asante Mungu wetu kwa yote uliyotutendea na uliyotunenea. Pokea utukufu na sifa kwa jina kuu la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana makofi. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Na tena milima yote imeondoka. Na tena milima yote imeondoka. Pigia Bwana makofi. Mwathani amũrathime. Ngai amwĩke wega. Mungu atubariki. Hallelujah. Praise the Lord. Psalm Zaburi 20 niketi. Mimi Zaburi 20 niketi. Aha, hii ndiyo baraka yangu. Bwana akujibu siku ya dhiki.
Ugai ameni wega. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akutumie msaada toka patakatifu pake na akutegemezee toka Sayuni. Ngai amũrathime.